Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Pia nitumie fursa hii kuwakaribisheni kwenye kikao hiki cha maandalizi ya sherehe zetu za katikati ya wiki na mwishoni mwa wiki. Hizi ndio sherehe za watu wa mpira kushuhudia burudani ya soka kwenye viwanja. Kesho tutakuwa na michezo ya ligi kuu ya Vodacom, na kama kawaida tumekuwa tukifanya mkutano kwa ajili ya makocha, manahodha kuzungumzia maandalizi ya michezo hiyo. Na kwa kuanzia tu hapa tunaenda kwenye mchezo namba 294 ambao ni Young African Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club, na mbele yenu ni kocha msaidizi wa Ihefu Sports Club Temi Felix pamoja na nahodha wa kikosi hicho Joseph Kinyozi. Hawa watazungumzia wamejiandaaje kwenda kuwakabili Young African hapo kesho. Tukianza na coach, mpo kwenye nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi na hadi sasa mmejikusanyia pointi 35. Hali sio nzuri sana na mmebakiza michezo miwili tu ili kuhitimisha huu msimu. Michezo miwili hii ina thamani ya pointi 6. Mipango yenu kwenye kuzipata hizi pointi 6 ikoje, na hasa ukiuzungumzia mchezo huu wa kesho dhidi ya Young African?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu, tulipotoka ni mbali, tumefika hapa Dar es Salaam, tuna takriban kama siku mbili hivi za maandalizi na jana tumefanya mazoezi. Kikubwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa, wote wako salama. Tunajua kwamba mechi ya Yanga itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo yenyewe haina cha kupoteza. Wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wako kwenye nafasi nzuri. Uhitaji mkubwa uko kwetu sisi kama Ihefu, ni lazima tupate matokeo ili tuweze kutoka kwenye sehemu hii tuliopo kusogea juu.
Asante sana mwalimu, na sasa tukaribishe
Kweli mchezo uliopita tulipoteza, lakini huu ni mchezo mwingine, mahitaji yake ni mengine tofauti. Sasa hivi tunataka kubakiza timu kwenye ligi, si vinginevyo. Kwa hiyo ili tubakize hii timu lazima tupate matokeo kwa mchezo wa kesho.
Asante sana Abdul mwalimu.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba sisi tuliwahi kucheza nyumbani tukapoteza mechi, tumecheza ugenini tumepata matokeo.
Tafadhali jibu.
Kwa hiyo sina shaka kwenye hili kwamba utendaji wetu mzuri wa kazi pale National Stadium utatufanya sisi tupate matokeo na si vinginevyo.
Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.